Ndugu zangu Waislamu, watoto kama tunavyofahamu hupatikana kwa kuungana wanandoa wawili, kwa maana baba na mama. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana miongoni mwa makusudio makubwa ya ndoa ni injabu dhurriya as-saliha, ni kupata ama kupatikana kizazi kilicho chema. Ndiyo maana Uislamu pia kwa kuzingatia hilo, wakati ima mwanamume anatafuta mwenza au mwanamke anatafuta mwenza, Uislamu ukawataka wawili hawa wajitahidi kila mmoja kuchagua aliye mwema. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wanamume wanaohitaji kuoa, wanawake wana sifa nyingi sana ambazo zatosha wao kuwa ni kigezo cha kuolewa, lakini chagua mwenye dini, taribati yadak, utapata kheri nyingi sana katika mikono yako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam pasina ya kuwasahau pia wanawake, akitumia njia ya kuwaeleza wale wanaowasimamia, akawapa vigezo pia na wao wavitizame kwa wale wachumba watakaokuja kuwachumbia. Akasema, idha atakum man tardawna dinahu wa amanatah, atakapokujieni ninyi yule ambaye mwairidhia dini yake na uaminifu wake, kwa maana tabia yake, wa fi riwaya wa khuluqa, fazawijuhu, basi muozesheni. Vigezo ni viwili, dini na tabia. Ikiwa hamtofanya hivyo, basi yatatokea maharibifu yaliyo makubwa. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenye kutafuta mke hatizami katika cheo cha mwanamke tu, wala hatizami uzuri wake tu, wala hatizami mali yake tu, isipokuwa hakika ya mambo yalivyo na Uislamu atizame utangamavu wake huyo mwanamke na dini yake huyo mwanamke, liannaha arrakiza lidhurriya, kwa sababu mwanamke ndiyo nguzo ya familia.